Una macho lakini ulimwengu wa roho umekufanya umekuwa kipofu, hauoni chochote.
Amen. Amen.
Hebu nichukulie mfano rahisi. Nichukulie mfano nini? Mtu anafanya kazi sawa, lakini hela hazionekani, zinaenda wapi?
Rahisi.
Shetani anakukontrol vizuri sana. Cha kwanza, ukiwa kipofu haumuoni.
Amen.
Hata zile movie watu wanaangalia, watu wanaenda vitani, si ndio hivyo? Kuna watu wanajificha, wanashangaa tu risasi zinapita, watu wanashambuliwa, watu waonekana.
Amen.
Ndio hivyo, adui ili akupige vizuri, cha kwanza anakushughulikia usione. Na wengine hadi malango yao ya ndoto yamefungwa, sio kwamba hawaoti ndoto, haleluya, ila imefungwa ili wapigwe vizuri kwenye ndoto.
Amen.
Mungu anatuhurumia.
Amen.
Unahitaji mambo yako yafunguke.
Yes.
Macho yako yakifunguka, utajua huyu ni mtu sahihi, huyu si mtu sahihi. Hii biashara ni sahihi, hii sio sahihi. Huku nakoenda ni sahihi, huku siko sahihi. Mungu natusaidie sana. Ninaongea na watakatifu.
Oh yes.
Macho yako yakifunguka, maisha yako yameanza kufunguka. Siku zote utaona ushindi, siku zote utaona kibali. Hauwezi ukapotea kirahisi sana. Wengine macho yamefungwa mpaka watu hawaoni. Can you imagine? Hawawaoni watu, na wengine hawawaoni wanaume. Mtu anasema hawapo watu wa kuoa, lakini amefungwa macho.
Amen.
Na adui akikufunga macho, unajua anaweza akakuchagulia hata mke wa kuoa, hata mume wa kuoa.
Amen.
Kwa maana watu baada ya kuoa au kuolewa, uchumi umeyumba, mifarakano ndani ya kutosha, mambo ya ajabu ajabu. Swali, ulichaguliwa na shetani au ulichaguliwa na Mungu? Haleluya. Kuna watu wametengeneza connection, wamewafuata watu, sijui leo wametapeliwa kwa macho ya damu na nyama unaona, lakini kumbe hauoni.
Amen.
Unatazama, hauna uwezo wa kuona. Haleluya.